Tunafahamu kwamba jana mwanadada kutoka kipande cha Kenya, nikimzungumzia Tanasha Donna, aliweza kufunguka mambo mengi sana yanayomhusu yeye, lakini yanayomhusu maisha yake, lakini pia yanayomhusu tasnia yake ya mziki ambayo anaifanya kwa sasa hivi, ambapo anaonekana akiwa anafanya vizuri sana kuliko watu walivyotegemea, na watu wengi kumgea shara na kumsifia Tanasha Donna kwa kazi nzuri anoifanya. Lakini kama unavyojua, kitu kama hiki hapa bwana hakijagi tu na kila mtu kukisapoti, lakini kuna wale ambao hawapendi maendeleo ya mtu fulani, na hawa hapa sasa ndipo walipokuja na kuanza kuichambua statement ambayo aliandika Tanasha Donna, ambayo kama utaweza kufuatilia katika video yangu ya kwanza kabisa ya siku ya leo, nimeweza kuelezea mambo gani ambayo Tanasha Donna aliweza kuyasema siku ya jana, lakini leo kwa sasa hivi sitaki kuyasema tena, ila nataka nikwambie kitu gani ambacho watu wengi wanamprovoke lakini wakiwa hawakubaliani nacho kutokana na maneno aliyoyasema, ambapo watu wengi wakaenda far away sana na kusema pia mtu mzima Diamond kuna maneno ya chini chini vile vile anaongea kuhusiana na kauli za Tanasha Donna, kwamba analalamika sana, anaongea sana, yani mambo ni mengi kuliko hata kazi anazozifanya. Ambapo baada sasa sisi kama wanazengo, kama watu wa trends, tukasema hebu ngoja tupite pite, tuone watu wanasema nini. Lakini kuna mbea mmoja kabisa akasema kwamba, ambaye naye ni mwanamke kama alivyokuwa Tanasha Donna, akasema my sister Tanasha, hilo gazeti lote ulioandika ni la nani sasa jamani? Hapa akimaanisha kwamba yani hayo maneno yote Tanasha aliyoandika yalikuwa yanamhusu nani, au lengo la kuandika maneno hayo ni kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka mtu akauliza hivyo, it means that hajaelewa kama Tanasha ameandikia mashabiki au ameandikia kina nani, ambapo nina imani kabisa Tanasha akaja kuona kitu ambacho huyu mwanadada ameweza kuuliza inaweza ikaleta maana na pia inaweza ikatuletea kitu kingine cha kuweza kudiskasi, kwa sababu Tanasha Donna tumemuona kabisa huwa akiongeaga vitu vyake, sio mtu wa kulopoka wala kumsema mtu fulani. Lakini yeye Tanasha akijaga na kitu anaongea kwa sababu ya fansi zake na mambo ya biashara zake. Lakini bwana mwanazengo yule aliendelea kusema sijawahi ona Mkenya so slow na boring kama Tanasha, to be honest, watu wengi wanamsahau polepole. Eti watu wakimaanisha kwamba Tanasha inawezekana akaja kupotea kutokana kwamba yeye anapeleka mziki wake polepole, mambo yake anaenda slow slow, na eti mtu anakwambia hajawahi kusikia Mkenya akawa slow kama Tanasha. Mimi hapo ndipo nikapata kitu nikasema haiwezekani, kitu huyu anachongea huyu mwanadada it's not right, kwa sababu kama wewe ni mfuatiliaji, hivi Kenya kuna msanii mkubwa wa kike kuliko Tanasha? Hebu naomba kuuliza hilo swali, lakini tu hilo swali utanijibu hapo kwenye comment hapo chini ili uniambie kuna msanii gani wa kike ambaye yupo Kenya ambaye kwa sasa hivi anavuma kuliko Tanasha. Kama unalo hilo jibu basi utanipa, kwa sababu tumezoea Kenya alikuwa ni Ankote ambaye alikuwa anafanya vyema, alikuwa anafanya vizuri na ngoma zake tulikuwa tunazisikia, lakini wapo wengine kama akina Vumi pia tulikuwa tunawasikia, lakini ukiniambia kwamba yuko slow kuliko wasanii wengine wa Kenya, maana hauwezi kumshindanisha Tanasha Donna na wasanii wa kiume. Tanasha atabaki kuwa msanii wa kike na Compete na wenzake wa kike kama ilivyokuwa wasanii wa kiume wanavyocompete kama akina Otile, kama akina Khaligraph, kama akina Bahati na wengine wengi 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 sana ambao wanabamba kinoma noma pande za Kenya. Lakini si Kenya tu, hata Bongo tunawapenda sana watu kama akina Otile, watu kama Khaligraph Jones, lakini watu kama akina Bahati, hao wote ni watu ambao sisi tunawapenda sana na hata siku moja hatuwezi kuwapondea kwa sababu ni majirani zetu, lakini pia ni mashemeji zetu, wengi wapo kule, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kutupatia mtoto kutoka kipande cha Kenya. Lakini bwana mwanazengo huyu imeelekea limemuuma sana la Tanasha Donna kuandika paragraph, na aliendelea kusema kwamba kwa hili hapa wabongo wamewashinda wa Kenya kwa mbali. Kama ni mbongo angeshachukua hii fursa yote na kutoa mahit song back to back na madil kama yote. Umenielewa? Ikiwa anasema kwamba eti Tanasha Donna anashindwa kutumia muda wake vizuri, anashindwa kutumia time yake vizuri na kutoa ngoma back to back ili aweze kurecover. Lakini hapo hapo swali langu linakuja, je, Tanasha kwani ni mtu wa kwanza kuachana na mtu mzima Diamond Platnumz? Tanasha ni msanii wa kwanza kutoa nyimbo au je, kwani msanii ni lazima kutoa nyimbo back to back? Mimi ninachoamini kwamba Tanasha ana fans wake wengi sana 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 sana, na ili ujue Tanasha Donna ana fans wengi, basi jaribu tu kumuongelea vibaya, na hapo ndipo utakapojua kwamba Tanasha hayupo kitoto kama vile ambavyo wewe unavyofikiria. Mtu mzima Diamond Platnumz mwenyewe na ujeuri yake yote ni mtu ambaye anamheshimu sana Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna ni mtu wa kuigwa ama ni mwanamke wa kuigwa, ni mwanamke ambaye hanaga mambo mengi wala hanaga sana mambo ya kijinga. Hauwezi kumuona Tanasha Donna ameandika mambo makubwa sana kwenye Insta yake, hali ya kuwa ameandika andika tu na kuanza kutukana watu au na kuanza kujisifia sana. Ukimwona Tanasha Donna ameandika, basi ameandika kitu ambacho ni fakti, kwa sababu kama utagundua Tanasha Donna kitu alichoandika jana ni kitu ambacho kina maana na kinatakiwa kuigwa, kwa sababu mwanamke kama mwanamke yule ambaye ameweza kujitahidi na kulea watoto wake vizuri na kuweza kuendesha maisha yake yeye kama yeye na kuweza kujimanage katika kazi zake. Sasa mtu anakwambia atoe back to back, hiyo hela ya kwenda studio atampa yeye au hiyo hela ya video atampa yeye. Lakini bana, siku zote watu, kila mtu ana maoni yake na hauwezi kumkosoa, lakini tu tunapoona vitu kama hivyo, sisi ni sehemu pekee ambayo tunakuja ili tuwekane sawa kidogo, ambapo hata kama ni mimi nitakuwa nakosea na ninayoyasema hapa naruhusiwa kabisa kukosolewa, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanamsema Tanasha Donna kitu ambacho hakina maana yoyote wala hakileti picha nzuri yoyote katika jamii, kwa sababu tunaona maisha yanayopitia Tanasha Donna. Assume kama wewe ungekuwa mwanamke ungeenda wapi? Lakini bana, wanazengo hawajaishia hapo tu, wakasema honestly, watu wamechoka kungoja, something be coming bla bla, yani mambo kibao. Na mbona Kenya hawampi Tanasha na mtoto wake NJ Deals? Hata za Pampers niliona amefungua duka kubwa sana la baby shop, alafu awakampa Eric Omondi deal. Sasa kama Tanasha was aggressive kama Zari na kuwa serious na kazi yake, hili dili angelipata na mtoto wake, ingekuwa so perfect. Sasa unaongelea mambo mengi kuhusu wimbo uliopita instead ya kurelease new song kama ulivyo promise fans wako. Kuna sehemu nyingine bana, fansi huyu amekuwa ameongea vitu ambavyo si vya kujenga, lakini kuna sehemu nyingine anaongea pia vitu vya kujenga, kwa sababu Tanasha kitu ambacho alikiongelea ni nyimbo yake ya Sawa na kusema kwamba imepata viewers 1.5 plus M, nikimaanisha million. Lakini sasa mbona nyimbo ishapita?
Lakini mimi sioni kama ni tatizo, kwa sababu tumeona hata wasanii wakubwa walikuwa wakirefers nyimbo zao ambazo zimefanya vizuri na baadaye kuja na kuzitolea maelezo na kuwapashavu mashabiki zake ama kuwashukuru mashabiki zake kwa kitu ambacho walikifanya. Kwa hiyo hapo mimi sidhani Tanasha anatakiwa kulaumiwa, lakini tu anachotakiwa kufanya ni kufanya kazi kwa bidii na tageti zake, kwa sababu Tanasha Donna si mtoto mdogo, ana tageti zake kama ilivyokuwa mimi Da Live Trends nilivyokuwa na tageti zangu ambazo ninahakikisha kuwa wewe unapata kila kitu ambacho kinatokea. So mtazamaji wangu, mimi ni kushukuru wewe ambaye umeweza kukaa na mimi muda mrefu na kunisikiliza haya ambayo nimekuambia ya kujenga kabisa. So ili wa kwanza kupata video zangu usisahau kusubscribe, lakini na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zangu.